Mtazamaji wa Mwananchi Digital, hapa ni ndani ya hifadhi ya taifa ya Nyerere na hiki ni kituo cha hapa ni kwenye mto Njenje, eneo ambalo safari ya Ndapata inaanzia. Hiki ni kituo cha kwanza, na pale nyuma yangu kuna mto mkubwa uliokatisha unaoitwa mto Njenje, ambao moja ya sharti la safari hii ya Ndapata watu wanalala pembezoni mwa mto, na leo hii watalala hapa kabla ya kesho asubuhi kuanza safari ya kuelekea Ilonga, Morogoro.
Haikuwa safari nyepesi, lakini kwa jamii ya Wangindo safari ya ngende ni kitu cha kawaida na ni utamaduni wao kwa zaidi ya miaka 100 iliyopita. Tofauti na miaka mingine ya nyuma, msimu huu shirika la hifadhi za taifa Tanzania TANAPA limefanya mila hiyo kuwa zao jipya la utalii wa utamaduni nchini. Wangindo husafiri kwa saa 72 hadi 96 wakipita pori kwa pori, wakivuka mito mikubwa na kukatisha ndani ya hifadhi ya taifa ya Nyerere ambayo ni hifadhi kubwa Afrika, wakipishana na wanyama wakali kama viboko, mamba, tembo, simba na wengine bila madhara.
Vilivyonunuliwa na TANAPA kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu wanaoanza safari ya ngende, viwasaidie katika msafara wao kwa siku zote ambazo watakuwa na safiri kwenda Ulanga na kurudi kutoka Ulanga kurudi huku Liwale.
Msafara huo ulijumuisha kina mama na watoto wengine wachanga, wazee kwa vijana, hufanya safari zao za kimila wakitembea kwa miguu kutoka Liwale mkoani Lindi kwenda Ilonga, Morogoro, wakikatisha ndani hifadhi ya taifa ya Nyerere kila mwaka Oktoba 15. Miongoni mwao ni Zaina Chande Mkape aliyetembea kwa saa 96 porini na mtoto wake mchanga wa mwaka mmoja.
Nimetoka tarehe 13.
Tarehe 15, 13 mpaka leo tarehe 18 ndo mnafika hapa kwenye kituo cha ndo mnaelekea Ngende sasa, ndo mmefika kwenye kituo cha mwisho.
13.
Na kuona una mtoto mgongoni, mwanao anaitwa nani? Anaitwa?
Shefati Omari Mweka, mwaka 1 na miezi 9.
Ana umri gani? Umetoka naye nyumbani tangu tarehe 13, uko naye mgongoni. Alikuwa anaweza kutembea mwenyewe njiani?
Atembei huyu.
Kwa hiyo umembeba ni mwanzo mwisho. Na ulikuwa pia una vyakula vyako na vitu vingine na mizigo mingine ukiwa na mtoto. Unaelekea wapi?
Naelekea Ilonga.
Ilonga unaenda kwa ajili ya nini?
Mambo ya kimila.
Na hii ni safari yako ya ngapi?
Safari yangu ilivyo ya 5.
Ni safari ya 5. Safari hii ndio TANAPA wamewasapoti. Umeona kuna tofauti gani kati ya safari ya zile 4 za mwanzo na hii ya 5 ambayo TANAPA wamewasapoti?
TANAPA wametuboresha sasa hizi, mchele, mboga, samaki, mafuta. Tumeshukuru mpaka vitunguu pia.
Siku ya uliniacha nimelala Njenje, hamna matatizo.
Njenje, hamna matatizo, mkaja.
Tumetoka pale tumeondoka Mbarang'ando, hamna matatizo. Kama wakuumwa miguu hayupo aliyoumia, hayupo aliyoteseka na tukazidiwa nayo. Tumeomba Mungu mpaka tumefika na Mbarang'ando, tumelala swali na hata wanyama wale au kututishia tunawaona. Kufika Rwegu maboko ilikuwa kibao, lakini hawakuleta matatizo na tumelala salama na tumeamka salama na tumefika huku safi. Na tunaona mapokezi mengine ya kigeni na hivi hivi wilaya ya Mahenge, mkoa wa Morogoro. Naona ni furaha kwa mimi, naona furaha kabisa kitendo hicho, kwa sababu nashukuru kuanzia Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na TANAPA, naona mwongozo wao unakuwa mzuri kwa sisi kama mimi au jumla wote, kama nilivyozungumza pale Njenje, hapa nategemea nazungumza hivyo hivyo. Tunaomba usalama kwa sababu haya habari hiyo wameanza mababu, si tumeyakuta mpaka kunidhaa mimi baba tunarisi.
Msafara huo uliagwa kwenye hifadhi ya taifa Nyerere upande wa Liwale Lindi na kusindikizwa na mkuu wa wilaya hiyo Judith Nguli na kamishna msaidizi mwandamizi Masana Mwishawa, ambao waliwakabidhi vyakula, maji na ulinzi wa askari wa uhifadhi tayari kuanza kwa safari hiyo.
Asante sana. Asanteni sana. Baba, jambo. Kwa hivyo safari. Asante sana. Tunashukuru. Kwa kutupokea. Kwa hivyo nashukuru mmekuja kutupokea. Hata tulivyotoka sote tulisindikizwa. Na leo nashukuru huu umekuja kutupokea na mimi niko radhi kutupokea. Tuko Salamu kwanza, mapokezi mtwale tumekula na tumeridhika na tumeshiba.
Ndio, na ulinzi wa kutosha.
Na ulinzi wetu tunashukuru na Mungu awajalie. Tumekuja taratibu bila vikwazo aina yoyote, na wanyama wakali wapo, lakini tumepita mule kwa usalama mpaka tunavyoonana mkuu. Kwa hivyo tunatoa shukurani TANAPA izidi kusaidia. Kuna jingine tutakwenda kuzungumza kule, kuna wengine wazee.
Sawa,
Njia mnayoona hii ni ndogo, kuna milima mti huu mdogo na tumechoka.
ndio, sawa.
Tunaomba usafiri wa hapa.
Kwa hiyo mmeshuka, mmeteremka, mmepanda mabonde.
Naam, hivi hivi. Naam.
Ndio,
Sasa tunaomba usafiri wa hapa, utatusaidiaje?
ndio,
Basi tuko hapa kwa hivyo asante.
usafiri mtapata.
Naam, nashukuru.
Usafiri mtapata, na sisi tumekuja kuunga juhudi za utalii wa aina yake.
Naam. Naam.
Kama serikali na Mheshimiwa Rais anaendelea kutangaza utalii ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Royal Tour, na sisi tunaungana naye kwa ajili ya kukuza utalii wa Wangindo, na sisi tunawakaribisha sana.
Naam. Nashukuru.
Huko katikati mmefanya lolote, labda matambiko na kadhalika, shughuli gani ambazo mnafanya, kama ni kutembea tu mpaka kufika hapa au kuna shughuli zingine za kimila mtakuwa mnafanya?
Tena humu njiani shughuli zote ni hamna. Tunakwenda na askari kutulinda wanyama wahalifu, wanyama wakali.
Ndio,
Tunapofika kule na Nilonga ndio wenyeji wetu wako pale.
sawa
Watakatusaidia sisi Wangindo kibali hiki kutoka Liwale.
sawa
Kwa hivyo mnaomba mapokezi mliopokea tunashukuru wote.
sawa
Naamini swala ni hilo, mtazidi kama unatupa imani, tutasafiri tutafika huko kijijini.
sawa. Serikali iko pamoja na nyinyi na inawapongeza, na ndio maana hapa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Ulanga wote tuko hapa kwa ajili ya kuwapokea. Mlisindikizwa kutoka Liwale na sisi tumekuja kuwapokea. Ina maana sasa mjue juhudi za serikali namna ya kukuza utalii huu wa kutembea.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.